Matumizi yake, unadhani pesa ni mchezo?
Mimi mwenyewe hapa nina majukumu kibao. Afadhali.
Mama, shikamoo.
Mbona mnajia na kelele nyumbani kwangu?
Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba.
Yaani mama, kilichotuleta hapa ni kutaka kujua mwafaka wa huu upatu ni nini?
Upatu? Upatu ndio nini sasa?
Mama, si mchezo wa pesa.
Mchezo wa pesa?
Ndio.
Pesa ina mchezo?
Hem, ngojeni kwanza. Labda tumeenda vibaya. Shikamoo kijumbe.
Marahaba.
Wewe ni kijumbe.
Wa nini?
Mimi naomba nimueleweshe, sawa? Mama, sisi ulituita mimi na shoga yangu, kaambia jamani, si mimi mama yenu hapa mtaani kwa sasa hivi naombeni tutengeneze uchumi.
Ndio.
Wanangu mna matumizi mengi, naombeni tuanze kucheza mchezo na wewe utakuwa kijumbe. Tukatafuta na wenzetu hawa hapa, akasema naombeni nitafute na vijana wenzenu wawili, jumla mwe wanne, ili kila baada ya wiki mbili kila mtu anapokea 600,000 600. Tukakwambia sawa mama. Kwa sisi kila siku tunakutana hapa, tunakupa pesa unatuwekea kama kijumbe, na wakati wetu wa kupokea umefika, tumekuja kufuata hela zetu.
Na sio kijumbe tu.
Ndio.
Mkisema kijumbe peke yake mnashusha sifa. Kijumbe mwaminifu. Au vipi mama?
Hana baya.
Mchezo.
Tunawekeza manake kwako.
Hapo sio ulivyonielewesha. Kidogo naanza kuelewa. Lakini umesema hapa kwenye kuwekeza. Alafu kwenye mchezo.
Ndio.
Sasa hii pesa inakujaje hapa?
Ah, mama. Yaani
Sasa koko tulipokuwa tunawekeza tulikuwa tunawekeza nini kama sio hela?
unazungumza nini yani? Mbona sikuelewi?
Mama, mimi nataka kuoa bwana.
Ili nalo vipi sisi tumekuja kudai hela hapo na lile.
Sasa mimi unaongea na watu vizuri Tanga hadi wakiwa 30,000 wapo.
Kumbe wewe ni wewe mtoko ulimtafutaga akili yana.
Mama, samahani. Hebu naomba uniambie. Yaani upatu hizi pesa tunazipata au hatuzipati? Mbona maneno yako unazungumza na vitu ambavyo vilivyoko haviingiliani?
Ni masiala tu analeta utani bwana. Hela zipo au vipi mama?
Yaani sikizeni niwaambieni kitu. Tuliandikishiana wapi?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani. Mama, hebu acha masiala. Mimi najua pesa ipo. Hebu tuzungumze swala liishe.
Mimi mbona naomba nimueleweshe. Mama, mimi ninaleta hela unasema unaandika. Nakwambia kabisa mama, hiyo pesa tujazie, unasema najaza. Ulitaka hela akaunta ukasema wewe huna, tukatoa 15,000 ya akaunta. Unaogopa jamani?
Kweli kabisa, kweli.
Tumetoka hapo ukataka na hela hadi ya akaunti tukatoa 25,000. Tena hela akaunti tumetoa wawili tu. 15,000 12,500, 12,500.
Dada, unachofanya kama vile kutuweka sisi pembeni hela zetu tusilipwe sasa.
Mimi naongea wazi.
Umeanzia mbali, ulitufuata sisi wasichana, kauli yako ya kwanza. Sasa hivi tumetoa sisi wawili tu, maana yake unatuweka mbali tusilipwe.
Nyie hela akaunti mlitoa?
Jamani.
Mlitoa? Muone macho kaki mdudu wa kisamvu, usitake naye nikuanzishia kwako. Kwa mama tunataka hapa sisi ni hela zetu.
Yaani sio nawaruka, mimi nawaambia tu ukweli. Na wewe unaosema unanipa hela mimi najaza sijui kwenye daftari sijui kwenye kaunta, uliniona lini?
Mama, kwani daftari la namba pia unaturuka ukuandika?
Liko wapi hilo daftari?
Mimi niliambiwa lakini niliambiwa lakini nikakaza fuvu nikasema huyu mama tumemwamini, pesa tutaipata.
Hela hazina mchezo, jambo la kwanza. Alafu kwenye pesa, hata kama ni ndugu yako, hata ni nani, yani lazima uwe makini. Ina maana unapoacha pesa sehemu, kuwe kuna maandishi, kama ni muhuri wa serikali ya mtaa, uwe una shahidi, ndio unakaa pale mnaandikishiana kwa nani hii maalumu, maandishi maalumu. Wewe unatoa hela, una shahidi, hatukuandikishiana, hatuna usajili wa aina yoyote. Mnaniambia mimi eti mmenilipa hela.
Lakini mama, sisi tulikuamini kwa jinsi ulivyotuita ukasema tuwekeze pesa kwako, kwa jinsi sisi tulivyo vijana, pesa tutaichezea. Lakini wewe kama mama tumekuamini, tumeweka hii pesa hapa. Leo hii mbona unatufanyia hivi? Na tumekuamini kama mama yetu, lakini
Kwa sababu sisi wengine hapa mama hatuna, tumewacha huko shambani. Tunakuja huko matumizi yetu makubwa, kwako tunawekeza, unatuchoma.
mama, mimi nachanganyikiwa.
Hivi nyinyi, mimi mama yenu niliwazaa lini? Mama. Huyo mama yako mzazi tu una uwezo wa kumpa hela na akakukuruka. Mimi niliwazaa lini watoto?
No, naona kama vile unanikatisha ndoa yangu.
Kwani ya mchezo unategemea kwenda kuoa?
Utanipa tu pesa hapo.
Haya.
Kakenge, eti mimi nilimshawishi.
Sikilizeni, sitaki kelele nyumbani kwangu, naomba mtoke.
Mama, kwa hiyo hela ndo ziko wapi?
Sasa mama msela sisi tunafanyaje jamani?
Nilipe hela zangu wewe.
Ngoja kwanza mama.
Tokeni.
Mama.
Tokeni kwangu.
Mama, hebu tusikilize jamani.
Tokeni kabla sijachukua hatua yoyote.
Mama, hebu tusikilize kwanza.
Nimesema tokeni kwangu.
Mama, hela sasa.
Mama, labda sisi tushajifunza, tumejifunza ulichosema. We tupe tu alafu
Tupe hata hela.
Hela zangu wewe.
Nini? Nataka kuoa mama.
Tokeni hapa.
Wewe unaniambia mama hela.
Ati mama hela, mama hela, mama hela.
Kuna hela za mchezo. Na hii sio kwenu nyinyi tu, na iwe fundisho kwa vijana wote. Hela haiwezi kutolewa tu hivi hivi. Mimi ninavyojua pesa, mnasajili, mnafungua akaunti, unatoa hela inaenda kukaa kwenye akaunti. Lakini watu wanapeana hela kiolela olela, hawana maandishi, hawana akaunti. Kijumbe anakwambia leo nimeibiwa, nimevunjiwa. Kijumbe mara hayupo, anatoroka. Hii iwe fundisho na hamna hela hapa.